Tuzungumze kwa kina zaidi kuhusiana na swala hili na vilevile naye Profesa Maurice Mutabi ambaye ni mchambuzi wa sera na uongozi. Tujadiliane kwa kina zaidi kuhusiana na baraza hili jipya la serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua. Bila shaka, kwanza kabisa tunaangazia baadhi ya matukio makuu ambayo tunayapa kipaumbele kwa siku ya leo hapa. Na tunaanza kwanza kabisa katika swala hilo, kama nilivyokujuza ni kuwa ni baraza la mawaziri. Tutakuwa tunalichanganua muda si mrefu kwa kina zaidi kubaini, mtazamaji, je, hili lina maana gani? Na vile vile tukijaribu kuangalia katika maeneo mbalimbali, kaunti 47 za Kenya, je, zimewakilishwa namna gani katika baraza la mawaziri la Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza? Kando na hilo ni kuwa tunaangazia swala lingine, mtazamaji, ambapo ni makali ya ukame katika pembe mbalimbali za taifa. Kumbuka kwamba kati ya zile kaunti ambazo ni kaunti kame 23, 20 zinatajwa kuwa katika hatari ya ukame ama kuangamia na njaa, mtazamaji, na zaidi ya Wakenya milioni 4.3 bila shaka wanaathirika na swala hili la njaa. Vile vile tutakuwa tunalipa kipaumbele swala hili, lakini mwenzangu Rose Wangui atakuwa anaangazia katika masuala ya elimu vile vile. Je, elimu imeathirika namna gani? Shule, wanafunzi wanaenda shule au wamekwama nyumbani kwa sababu ya njaa? Na kwingineko ni kwamba kuna hatari ya Ebola humu nchini, kwamba katika taifa jirani, taifa la Uganda, ni kwamba kufikia sasa zaidi ya watu 23 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huu wa Ebola. Je, hapa nchini mambo yakoje? Na serikali imesema kwamba kuna hatari ya kaunti 20 pengine kuathirika na ugonjwa huu, na hivyo basi kuna wito kwamba katika mipaka Kenya na Uganda tahadhari iwe, na hasa katika maeneo ya Malaba kule, mtazamaji. Hivyo basi ni swala ambalo tunazidi kuliangazia na tuangazie, je, inakuwa namna gani? Kwani huu ni ugonjwa hatari sana kutokana na vifo ambavyo vimeshuhudiwa katika taifa jirani, taifa la Uganda. Kando na hilo, mtazamaji, ni kwa tunaangazia taarifa nyingine hapa ambapo ni biashara kunoga na kufunguka katika kaunti ya Mombasa. Kumbuka kwamba hii ni baada ya lile agizo la Rais William Ruto kwamba biashara za bandari zirejee kule katika kaunti ya Mombasa. Mwenzangu Fatma Bugwa hapo mwendo wa saa 7 hivi atakuwa anaangazia swala hili kwa kina zaidi, azungumze na madereva aone inakuwa namna gani. Mtazamaji, je, wale madereva ambao watakuwa wanasafirisha mizigo sasa kutoka bandari ya Mombasa, je, wamepata afueni au namna gani? Naam. Bila shaka mtazamaji, sasa tuangazie swala kuu ambalo ni baraza hili la mawaziri ambalo limetangazwa siku ya jana na Rais William Ruto. Sasa ningependa tupate maoni ya Wakenya na tunaanza na mwenzangu kutoka kaunti ya Migori, Bernard Ojwang, ambaye namuona yuko tayari kabisa pale. Bernard, hebu tufahamishe, je, wakazi katika kaunti ya Migori wanahisi kwamba wako kwenye serikali ya William Ruto kupitia kwa baraza la mawaziri ambalo wamelitangaza siku ya jana?
Naam, asante sana vile ulivyosema. Kwa kweli ni hatua kwa sasa kulingana na wakazi hapa imeweza kuzua hisia tofauti tofauti, wakisema kwamba katika baraza la mawaziri iliyotangazwa na Rais wa Kenya William Ruto hawajaipokea kwa njia ile nzuri, wakisema kwamba watu kutoka eneo hili la Nyanza ni ile tu wameweza kupata nafasi moja, na vile vile kulingana na wao wanasema kwamba kulingana na ile hatua iliyochukuliwa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta kutochagua wale wanasiasa katika mabaraza lake, wanasema hii huenda ikaharibu uchumi wa taifa hili. Na kwa sasa tutaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa Rongo ili waweze kutueleza wao, tupate hisia zao, wao wanafikiria nini na Rais William Ruto angefanya namna gani kuhakikisha kwamba amewapata wale mawaziri wale ambao wanaweza msaidia kufufua uchumi wa taifa hili. Pengine hebu kwa majina, pengine utaanza kwa majina, waitwa nani? Je, Rais William Ruto aliweza kutangaza mawaziri wake jana?
Yes, kwa majina naitwa Jared Oduong. Mimi ni mkaji wa hapa Rongo na tungependa kusema tumeona kama rais ameshatangaza waziri zake na we wish him the best of luck with this new administration, except that in this region we have only seen a one appointment as a minister. We hope that he still has other appointments. We asked him also consider Nyanza region as part and parcel of his government. Secondly, we've seen him actually appoint most of politicians in the cabinet slots. Who compare with the previous administration, we think that all that Kenyans want is delivery, delivery of service.
And we wish him well, so long as the people he is appointing meet Chapter 6 of the Constitution and also going to serve Kenyans equally.
Na katika serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta tuliweza kuona hakuchagua wale wanasiasa katika baraza la mawaziri wake. Pengine hii unaona itasaidia Rais William Ruto kufufua uchumi wa taifa hili?
Well, I don't want to speculate right now, but we think that the team he has chosen, I think, will serve him better. But as per the Constitution, the ministers should not be, the cabinet people should not be politicians. But when he has decided to choose them, to appoint them, we wish them the best of luck. And we want the administration that will lower the cost of living for all Kenyans. We also want an administration that will ensure fairness, respect to human rights, and all other aspects that makes Kenya become one and continue as one nation.
Naam, asante sana. Nitazungumza na mwingine hapa. Karibu mzee. Tuliweza kuona Rais William Ruto akiteua baraza la mawaziri wake. Je, wewe wahisi vipi?
Mi kwa majina naitwa Michael Nyamburi. Mi mkazi wa Nyanza. Jana tuliona uteuzi wa mawaziri. Jambo mimi ningezungumzia zaidi na kwa dhati zaidi, yeye alisema anawazawadi wale ambao walimsaidia kupata ushindi. La, tukisikia kila mara kwa mara akizungumza anasema ye anataka Kenya ambao watu wote wamo ndani. Sasa kama saizi hii imefika anawazawadi wale ambao walimsaidia kupata kura, sisi kama watu wa Nyanza hatujafurahia sana. Na kitu moja mimi ningeomba, tunataka watu wa kujituma na kutekeleza, sio kuzawadi watu ambao hawatatufaidi. Kenya ni yetu sote. Unasikia? Alishinda kura, tumemkubali kama rais wetu, lakini tunataka sasa, alituahidi atapunguza bei ya unga, bei ya fertilizer. Hizo fertilizer anasema tuzipate huku mashinani. Alisema atapunguza bei ya petroli, ndimezidi kupanda zaidi. Mtu wa kawaida ukitaka kumwelezea ati subsidy ilikuwa inamuumiza maishani, si hatuoni kama ilikuwa inatumiza.
Na alisema kwamba jana alipokuwa akitangaza mawaziri wake akisema kwamba amechukua hatua hiyo kuhakikisha kwamba anasaidia Wakenya kufufua uchumi wa taifa hili.
Unajua sasa mtu wa kawaida sijui vile ataelewa ukimwambia unajaribu kufua uchumi na ile unamuongezea ushuru. Kwa ajili nafikiri hizi bei za gharama za mafuta ambazo sasa ziko juu kwa ajili pengine kuna ushuru fulani imeongezwa. Sasa hizi bei ya sukari imepanda. Sasa
Mtazamaji, huyo hapo ni mwenzangu Bernardo Ojwang ambaye anazungumza bila shaka na wakazi kutoka kaunti ya Migori kuhusiana na swala hili mtazamaji. Lakini kabla ya kuendelea, ningependa nikukumbushe kwamba katika mtandao wetu wa Twitter na Facebook tunakuuliza hili swali: je, mtazamaji, ni masuala yapi ungependa yashughulikiwe kwa haraka na mawaziri wapya baada ya kuingia ofisini? Je, ni masuala yapi ungependa yashughulikiwe kwa haraka na mawaziri wapya baada ya kuingia ofisini? Hebu utagusana nasi kupitia mtandao wa Twitter @NicholasWambua_ @NTV Kenya, vile vile hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Jumbe zako nitakuwa nazisoma kabla ya kutamatisha taarifa zetu, lakini kwa sasa hebu tuelekee kule pwani ya Kenya na tuungane mwenzetu ambaye ni Fatma Bugu na kwenye suala hilo hilo la baraza la mawaziri. Fatma, pengine hebu tufahamishe wakazi wa kaunti ya Mombasa wanasemaje kuhusiana na baraza hili jipya la mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza.
Naam, kwa kweli ni swala zima la uteuzi wa mawaziri na Rais William Ruto limepokelewa kwa vinywa tofauti, na hapa wakazi wana mengi ya kusema kuhusiana na uteuzi huu, ambapo tuliona tu mawaziri wawili kutoka kwa timu ambayo ilikuwa imeteuliwa hapo jana na Rais William Ruto, ya kwamba ni Monica Juma peke yake na Chelugui ambao waliweza kurudi tena kwa awamu ya pili ama kuendeleza kazi zao. Lakini kabla sijasema mengi tu, labda ukianza kwa majina yako, unaona kwamba Rais William Ruto ameweza kuwakilisha maeneo yote nchini?
Mimi nachoomba kulingana na mawaziri, kwa majina naitwa Mbarak Saidi kutoka sehemu ya Bonje. Mimi ndio chairman wa bodaboda Bonje. So kulingana na mawaziri waliochaguliwa jana na Rais William Ruto, waziri wetu waliochaguliwa tunaomba watufanyie kazi kama si wananchi. Kulingana na sehemu maisha Uchumi umezorota sana wa Kenya.
Na unaona kwamba aliweza kuwakilisha maeneo yote nchini?
Na ni sawa aliwakilisha kote maeneo nchini. Sisi tunachoomba ni watufanyie kazi wananchi.
Labda tu tukienda kwa mzee wetu, ukianza kwa majina yako, sijui kama uliona kwamba rais wetu aliweza kuteua baraza lake la mawaziri hapo jana.
Sema China wa jana, najua jana siku.
Babu yetu ni kama sauti yake haitoki. Na ukianza kwa majina yako, labda unaweza kutuambia yapi kuhusiana na baraza la mawaziri ambalo liliteuliwa hapo jana?
Kwa jina naitwa Maxon Ndunu, niko hapa Mombasa. Kwa baraza la mawaziri amejaribu huyo rais wetu, tumemchagua na tunaomba aendelee kutufanyia kazi, watufanyie kazi wote kama sisi wa Kenya. Tumeshukuru rais sana.
Na katika swala la, kuna baadhi ya Wakenya wameibua hisia tofauti kuhusiana na swala la rais kuwateua wandani wake katika baraza lake. Je, kama Mkenya unahisi kwamba mawaziri hawa wataweza kutekeleza kazi zao mbali na swala la kwamba ni wandani wa Rais William Ruto?
Kwa majina naitwa Penny Pero. William Ruto ako ngangali na vile ako ngangali watafanya kazi, lakini kuna jinsi amecheza watu shere. Aliambia Mijikenda ambapo kero ya Masamba ataweka waziri kutoka Mombasa, ambapo hiyo amedanganyana mwanzo. Kitu nyingine, kuna jamii zingine Wakulia, Tanaliva, Waoromo, Wasabaoti, sijui nini hawajapatikana ndani ya kabineti yake. Kwa hivyo alisema atabalance watu, lakini hali Kalenjin na Kikuyu namba yao imeenda juu. Angeng'oa moja moja hapatie wale wengine. Basi amedanganya watu. Alafu ukikuja kero nini mambo nyingine, mambo ya mafuta. Waziri Jirijiri ambapo amewekwa mambo ya mafuta, angeangalia mtu ako na experience, hasa hawahi kuwa na transportation, halafu akampatia hiyo sekta, ndio watu wa bodaboda wasio wanaumia. Mtu wa bodaboda sasa anakuuliza unaenda wapi, pesa ngapi, inakuwa ni kama mnahusiania bodaboda. Sasa unaona inakuwa pia ni usumbufu. Ukirudi kama jamii ya Abagusi wamepigana vita.
Naomba nikukate kidogo nirudi studioni. Naam, hayo ndo maoni kutoka kwa wananchi eneo hili, lakini ikumbukwe kwamba katika mkoa huu wa Pwani tuliweza kupata nafasi mbili za uwaziri akiwemo Aisha Jumwa na pamoja na Salim Mvurya, lakini yote tisa ni kwamba mawaziri hawa wataweza kupigwa msasa bungeni kabla ya kuanza rasmi kazi zao. Lakini kwa sasa ni hayo studio, nitakuwa najiunga nawe hapo baadaye katika masuala ya bandari katika kaunti hii ya Mombasa. Kwako.
Asante, asante sana Fatuma Bugu kutoka kaunti ya Mombasa, bila shaka kwa sehemu hizo na kutagusana na wananchi kwa ajili ya shughuli hii. Mtazamaji, hebu kutoka Mombasa turudi hapa jijini Nairobi bila shaka, na tuelekee kwa mwenzangu Martin Mwangi ambaye anakutana na chama cha watu wenye ulemavu hapa nchini Kenya. Bila shaka anazungumzia masuala mbalimbali. Mojawapo wa masuala hayo ni swala hili la mawaziri Martin, kando na kuwa kwamba anazungumzia swala la uwakilishi wa bunge kwamba ule uteuzi wa bunge hawajaangaziwa vizuri. Je, hebu tufahamishe kina zaidi katika taarifa ambayo ametoa muda si mrefu, wamesema nini?
Naam, Nick, niko hapa katika ofisi za watu ambao wana ulemavu na wanasema kuwa majina ambayo yalipendekezwa na Rais William Ruto jana kuingia kwenye baraza la mawaziri, hakuna hata mmoja aliyekuwa ambaye ana ulemavu, na wanasema kuwa wametengwa katika uongozi wa nchi hii na pia katika serikali za kaunti wameweza kusema hakuna hata mmoja. Kaunti 22 hakuna wa wale watu ambao wana ulemavu katika kaunti 22, na wameweza kuwasilisha kesi kotini. Na sasa hivi ninaye wakili wa watu ambao wana ulemavu na labda anayeweza kutueleza zaidi kuhusu suala hilo. Naam, jana tuliweza kuona rais ametangaza majina ya watu ambao angependa waingie kwenye baraza la mawaziri. Je, nyinyi kama watu ambao wana ulemavu mna yepi ya kusema kuhusu hayo? Unaweza anza na majina yako tafadhali.
Shukran. Kwa majina naitwa Collins Ombajo. Mimi ni mtetezi wa watu ambao wana ulemavu Kenya. Tuliweza kuona orodha ya watu ambao wamewasilishwa na Bwana Rais kuwa mawaziri Kenya. Tunamshukuru kwa kuweza kuwezesha kina mama kuweza kuwa na nambari pale, ila tunakosoa kutohusisha watu ambao wana ulemavu katika orodha hiyo. Katika sheria za Kenya, kipengee cha 54 tunaambiwa kwamba At least 5% positions be reserved for persons with disability. Hii ni sheria ambayo inahifadhiwa na sheria zetu za Kenya ambazo zinafaa kufuatwa. Kwa hivyo tungependa kumsihi Bwana Rais kwamba nafasi za watu ambao wana ulemavu Kenya ziweze kupeanwa kwa ufadhaa ambao uko na sheria.
Je, mngependa kuona katika nafasi gani haswa kuona kwamba watu ambao wana ulemavu wameweza kuwasilishwa vilivyo?
Ingekuwa vizuri kabisa ange tia mkazo kama vile serikali za kitambo kulikuwa na at least nafasi moja ibakishwa ya mtu ambaye ana ulemavu katika baraza la mawaziri. Hivyo basi sio kwamba hakuna nafasi zingine. Tunaamini kwamba kuna wadogo wa mawaziri hao ambao bado hawajatajwa. Kuna nafasi za wakuu wa idara tofauti tofauti katika serikali ambazo pia tunataka ziweze kupewa watu ambao wana ulemavu Kenya, ili nambari za watu ambao wana ulemavu Kenya ziweze kujulikana na uwezo wao katika uongozi pia uweze kutiliwa maanani. Kwa mfano, tulisema hapo awali kwamba nambari za watu ambao wana ulemavu hapa Kenya ni zaidi ya milioni 6. Inamaanisha kwamba hii ni takwimu kubwa katika serikali ambayo haifai kutotiliwa mkazo. Kwa hivyo haki za watu ambao wana ulemavu kikatiba zinafaa kuzingatiwa.
Na ni mambo mengine yapi ambayo mngependa kuona serikali kwa jumla imezingatia katika kuwakilisha watu walio na ulemavu?
Shukran Bwana Martin. Ukiangalia katika uteuzi wa nafasi za uwakilishi katika bunge za kaunti, kuna zile nafasi ambazo hutengewa watu ambao wana ulemavu katika kila kaunti. Kwa hivi nasema ya kwamba nafasi mbili za katika kila nafasi sita za uteuzi ziwe na watu ambao wana ulemavu, eja jinsia ya kike ama jinsia ya kiume. Utaweza kupata ya kwamba nafasi za uwakilishi wa watu ambao wana ulemavu katika bunge za kaunti 22 ziliweza kuchukuliwa na watu ambao hawana ulemavu, na hivyo hata wakaenda na wakakuwa sweared in katika bunge hizo za kaunti. Hii ni utovu wa kutofuatilia sheria za Kenya, na kwa hakika tumeweza kupeleka kesi kule kotini, tukiongozwa na Kenya Human Rights Commission. Sisi kama wawakilishi wa watu ambao wana ulemavu tumeweza kuswear affidavit ya kwamba tunaunga mkono hiyo kesi na pia tutaifuatilia hadi haki za watu ambao wana ulemavu Kenya ziweze kuzingatiwa.
Naam, asanti sana Collins. Nick, umeweza kusikia hayo ni maoni tu ya watu ambao wana ulemavu nchini, wanasema kuwa hawajaweza kuwakilishwa vilivyo katika uongozi wa serikali hii, na wanaomba kuwa rais ataweza kuwazingatia katika nafasi zingine ambazo zimebaki, zile za katibu mkuu na katibu waandamizi. Na kwa hayo Nick, na kurudisha kwako studioni.
Asante sana Martin Mwangi, manake kwamba nadhani hilo ni swala muhimu zaidi kuweza kuliangazia, na hasa wito huu ambao anatoa kwake Rais William Ruto kuweza kuangazia watu ambao wana mahitaji special ama watu ambao wana ulemavu. Sasa mtazamaji, ningependa nikupe taarifa moja hapa, taarifa ambayo inatolewa na viongozi na washikadau pamoja na wananchi katika kaunti ya Tharaka Nithi kuhusiana na uteuzi wa mawaziri wapya katika serikali ya Rais William Ruto. Hebu tusikizwe naye pia kusema.
Expect the very best as far as this cabinet is concerned. And we as leaders, we give the greatest assurance that we will continue to support the government, Tharaka Nithi County, Meru County, Embu, the entire region. We will be there for you so that whenever you need our services, whenever you need our support, we will be able to render it. So thank you very much. We are very happy. We are most grateful. And indeed, the county and the country are happy.
Na mtazamaji, hao ni baadhi tu ya viongozi kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, bila shaka akizungumza kuhusiana na uteuzi huo wa mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza, serikali yake Rais Daktari William Ruto. Mwenzangu Kennedy Muriithi yuko katika taarifa hiyo ama yuko katika hafla hiyo, hapo baadaye atakuwa anazungumza nasi kwa kina zaidi kutufahamisha, je, wamesemaje kuhusiana na swala nzima la uwakilishi katika baraza hilo la mawaziri. Naam, karibu sasa tuingie katika mdahalo wetu katika siku ya leo mtazamaji, kama nilivyokufahamisha ni kwamba siku ya leo nina wageni wawili ndani ya studio. Mmoja ni mheshimiwa katika serikali ya Kenya Kwanza ambaye ni Julius Ruto, mbunge wa Kesses katika kaunti ya Uasin Gishu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Na upande mwingine vile vile tunaye Profesa Maurice Amutabi ambaye ni mchambuzi wa sera na uongozi. Karibu sana Maurice.
Asante Nicholas.
Bila shaka swala nzima ambalo watu wengi wa Kenya walikuwa wamesubiri kumsikia Rais Daktari William Ruto atasemaje kuhusiana na baraza lake la mawaziri. Hata ilikuwa kwamba hakuna taarifa kama angetangaza mawaziri wake siku ya jana. Je, pengine Maurice, nitaanza kwa upande wako. Hisia zako kuhusiana na hili na baraza nzima la mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza, uteuzi huu.
Asante sana Nicholas. Nafikiria rais aliegemea sana katika uchaguzi wake wa baraza la mawaziri kwa wale ambao walikuwa upande wake katika mambo ya campaigns na kadhalika, wale ambao walimshika mkono katika campaigns ambazo zilikuwa zinaendelea pale awali, na pia aliegemea sana wale ambao walimuunga mkono katika sera ambazo za Kenya Kwanza, kwamba wale ambao walikuwa upande wake kwa muda mrefu, wale ambao walikuwa wakakamavu katika zile nyembe nyende na katika sehemu nyingi ambazo alikuwa anatembea na katika uchaguzi vile kura zilipopigwa ni kwamba eneo la kati la nchi na eneo la bonde la Ufa na upande wa magharibi na sehemu nyingi ambazo wale ambao waliunga mkono, na tumeona wale ambao walikuwa naye kidete, wale ambao walikuwa naye wa karibu sana walipata nyadhifa nyingi katika kupewa nafasi za waziri.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ambao walitajwa kwamba wangepewa nafasi kama kina Muthama, kama kina Ndindi Nyoro, kama akina aliyekuwa gavana wa Turkana Nanok.
Naam. Nanok.
Lakini kuna nyadhifa nyingi ambazo zinakuja. Kuna zile nyadhifa za CAS, Chief Administrative Officers, Secretaries, kuna PS, kuna Permanent Secretaries, kuna baadhi ambao walitajwa kina Malala na kadhalika, na kuna bado nyadhifa nyingi zinakuja katika serikali, na kuna pia nafasi za ubalozi ambazo zinakuja nyingi.
Secretaries, naam. Naam.
Kuna baadhi ya mashirika pia I think karibu 30 ambao watakuwa wanategemea kwamba wachaguliwe kuwa CEOs hayo mashirika. Kwa hivyo nafasi bado iko nyingi. Kwa hivyo sioni kama kuna wasiwasi. Kwa hiyo kumekuwa na utete kwamba kuna baadhi wa ndani ambao waliwachwa nje. Nafikiri kuna nafasi bado ziko ambao labda pengine watapewa.
Naam. Mheshimiwa Ruto, unajua kwamba watu wanazungumza na wengi wanasema kwamba pengine Ruto alifaa kuangalia, Rais Ruto alifaa kuangalia maeneo mbalimbali. Tuna kaunti 47, jamii zaidi ya 42, na kwamba pengine alifaa kuangazia hili japo bado uteuzi huu hujakamilika ndio. Lakini pengine unahisi kwamba maeneo mbalimbali, jamii mbalimbali za Kenya zimewakilishwa vizuri katika baraza la mawaziri?
Asante sana. Kama unavyojua na Wakenya wanajua, tangia mwaka 2010 wakati constitution ama sheria mpya ya nchi ya Kenya ilipozinduliwa, iliweza kuleta nafasi tosha 22 ya mawaziri. So licha tungekuwa kwamba ama rais angekuwa na nafasi ya kuangalia kila jamii ama kila eneo, hizo nafasi ni chache sana.
Naam.
Lakini hata hivyo bado kuna nafasi mengi ambao hakuna nafasi ya kupanga kuhakikisha kwamba kila sehemu imewakilishwa vizuri. Makatibu bado wapo. Wajua kwamba hivi majuzi tumeona public service wameanza kutangaza kuchukua public opinion ama public participation katika nafasi za administrative secretary ili tuweze kujua kazi yao ipi ni gani katika utendezi wa kazi. Na mimi najua hizo nafasi ama hizo nyadhifa bado zinakuja kuangazia kwa mama kuangalia kila eneo la nchi ya Kenya kwamba imeangaliwa. Lakini hata zaidi ya hivyo nataka kusema kwamba ukiona jinsi rais amefanya uteuzi wake, hajaegemea sana katika sehemu ambayo anatoka.
Naam.
Utakuta mahali kama Lower Eastern Ukambani, ambapo katika siasa yake pengine ile following alikuwa naye sehemu ile ilikuwa ni kidogo, lakini hata hivyo ameangalia kuona kwamba amepatia nafasi tosha ili sehemu yote ya Kenya kulingana na zile mikoa ya hapo awali imeweza kuangaziwa.
Naam. Aha. Na vile vile kuna swala lingine ambapo wakati wa kampeni zake Rais William Ruto alisema kwamba Katika baraza lake la mawaziri atahakikisha kwamba wanawake watakuwa wanapata nafasi 50%. Kufikia sasa tumepata wanawake 7 peke yake. Nadhani wale wengine wote wanaume. Je, hisia zako kuhusiana na hilo?
Baraza la mawaziri alitakuwa baraza kamili kabla makatibu pia wamewekwa ndani. So nakubali kwamba
Lakini wale ambao wanakaa kwenye baraza la mawaziri ni hawa 22.
ni hivyo, lakini katika utendesi wa kazi, mahali shughuli inafaa kufanyika, mahali utendesi wa kazi ya uongozi ni katika makatibu. So baraza linakuwa jumla wakati tuko na makatibu na pia na mawaziri.
Naam.
Hata hivyo nataka kumshukuria kwa mara ya kwanza ukikombea na ile wakati mwingine, nafasi saba ambazo amepatia wanawake ni nafasi ambayo inaonekana kwamba jinsi Kenya inavyoendelea na uongozi inavyoendelea, inaendelea kutambua umuhimu ya kina mama kujumuishwa kwa pamoja.
Wanawake. Naam. Aha.
Najua pengine ilikuwa ni kero ama ilikuwa ni wakati mgumu pia naye kujaribu kupanga jinsi serikali yake itakavyoendeshwa. Na unajua kuna kitu la muhimu ambalo rais amekuwa akisema wakati wa siasa yake, ile kubadili uchumi ya nchi ya Kenya kutokea msingi ya chini kwenda kule juu.
Naam.
Najua anatafuta ile kikundi ama ile timu yake ambao wanaielewa vizuri kwa kina nani, wale ambao wamekaa pamoja na yeye, ambao watakaomuelewa yeye vizuri, ili watakavyoendesha kazi waipeleke ile maono yake kiwango ambayo itaweza kutimilika jinsi alivyoitwa wananchi.
Naam. Aha. Profesa, unahisije kuhusiana na swala hili la wanawake kama alivyotaja Mheshimiwa Ruto?
Nafikiria ukitazama mtazamo wa kisiasa ni kwamba kuna uungaji mkono ambao ulifanyika katika uchaguzi, na ilibidi kwamba ashirikishe wale ambao walimuunga mkono katika baraza la mawaziri. Lakini tunapotazama kwamba 7 ni 2 juu zaidi wale ambao walikuwa katika serikali ya awali, kwa sababu serikali ya awali wanawake walikuwa ni 5.
Naam.
Ndio kiwango kikubwa ambacho kilifikiwa na Uhuru na Ruto government, walikuwa ni 5. Sasa kufika 7 ni kama amejaribu kuongeza lisi wawili, lakini kuna nyadhifa 3 zaidi ambazo ameongeza nafikia 10.
Naam.
Ni kwamba Monica Juma kama advisor wa serikali na yule mwingine na yule mwingine, kuna watatu ambao walichaguliwa katika nyadhifa zile za kiwango cha cabinet ambapo ukijumuisha na wanafika 10, kwa sababu pale ni watu ambao watakuwa na bendera na kadhalika na umuhimu wao katika serikali.
Mshauri, naam. Naam.
Sasa ukihesabu wale watatu ni kama wanafika karibu 10 hivi katika serikali yake, lakini hawafikii ile ya 50 ambayo alikuwa amesema.
Naam. Aha.
Lakini unajua katika campaigns kuna yale ambao tunaweka katika vision na katika manifesto, lakini unapoingia katika reality ya kuunda serikali unakuta zile misingi za ujenzi wa taifa na kadhalika zinabadilika. Sasa tufahamishe labda pengine katika uchaguzi wa PS, Principal Secretaries, na katika wale CAS na kadhalika, kuna baadhi labda wanawake ambao wajitokeza katika hizo nafasi nyingine ambazo zimebaki.
Naam. Aha.
Yeah.
Na vile vile Profesa Mutabi na Mheshimiwa Ruto, tumeuliza watazamaji wetu katika mitandao ya kijamii, mtazamaji, je, ni masuala yapi ungependa yashughulikiwe kwa haraka na mawaziri wapya baada ya kuingia ofisini? Kidogo ningependa nisome ujumbe mmoja hapa kisha niwahusishe nyie. Ben Okali anasema first thing, cost of living should go down, and I mean chakula bei iende chini. Kilio cha wengi, wananchi wengi wa Kenya ambao bila shaka wangependa hali ya maisha ishuke chini. Nitakuwa nawahusisha tuzungumzie hili swala kwa kina zaidi, hasa waziri wa kilimo ambaye amepewa hii nafasi, na vile vile katika upande wa fedha, waziri wa fedha ambaye amepewa hilo jukumu. Na je, mzigo ambao wanao kwa sasa, Kenya iko kwenye madeni, mzigo mkubwa sana wa madeni. Je, huu waziri atakuwa na mzigo ama itakuwa namna gani? Bila shaka mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, muda si mrefu tutakuwa tunaangazia masuala hayo na mengine mengi katika mdahalo huu wa baraza jipya la mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Usiondoke.
Mivida Garden City, a residential development within Garden City, offering stunning 1, 2, and 3 bedroom apartments, unique amenities, and an urban, green, convenient living. Call us today on 0722 123 000. Mivida, my home, my life.
We, ni nini kwa kumwaka moto hivyo? Sijui. Unajua hawa watu na vituko.
This is her way of punishing me. And I feel I deserve it.
Nilikuwa umeniita hapa bure Chero.
Si relax, kwani maisha na job ni?
Haya, ako wapi?
Nitaenda kwa TV zote, niende kila mahali, niwaambie kwamba mlichukua mtoto wangu ati mnamtibu, alafu mnakuja kuniambia ati amekufa, ndio muweze kuiba organs zake.
New Sensodyne Repair and Protect with Deep Repair. It's a huge game changer for me. The science is pretty amazing because it really goes deep inside the tooth and repairs tooth sensitivity. It's going to improve the quality of my life in a big way.
Kwa nini kunichenga chenga chenga chenga?
Miaka mitatu kule Japan kusomea kudunga watu sindano.
Kidogo tu. Utamu tu. Jamani, tunachenga mpira ndani ya gumzo la Sato.
Sitaki mzee aliyezeeka, nataka kijana. Sasa ni Wacha nikueleze.
Jikaze wewe una vita na
Bila utakuota kidogo.
Ngoja. Hata mimi.
Tukijadili maswala yanayokuathiri wewe katika jamii.
Hii ni sura yangu na hii sura imeolewa.
Na mambo mingi kwa ndoa ambayo hayahusiani na mapenzi peke yake.
Penda kweli, lakini pia tumia bongo.
Naloogopwa kusema na wengine, Frida, twaliweka wazi.
Huyu mwanamume wa kizungu akaja na pupa, mwisho akabakishwa na kachumbari na maavocado.
I might be a burden to her. Like she'll be feeding me like this.
Huyo babu mimi namuelewa. Anajua anakoenda. Shiro, hata afadhali ungeniuliza ningepelea ndugu yangu mdogo.
Ombea ombea.
Wow, it's been a refreshing, rejuvenating break. And we've really gone places, home and away. And now we are ready to serve it to you.
That was a close one.
Daring Abroad.
Time to get on board.
Back on air from 8th October on NTV.
Nyorosha, nyorosha, nyorosha. Bye.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV. Sasa mdahalo kwenye meza ni kuhusiana na baraza jipya la mawaziri lake Rais Daktari William Ruto. Bila shaka na kama nilivyokufahamisha ni kwamba kuna mmoja hapa kwenye Twitter yasema first thing, hali ya maisha ishuke chini. Na anamaanisha kwamba bei ya chakula ishuke. Mheshimiwa Ruto, pengine isiweza kuhusiana na hili ni zipi? Manake kwamba Wakenya wanaumia na Wakenya wana matarajio kwamba mageuzi ambayo Rais Daktari William Ruto atafanya yatakuwa analetea afueni. Je, kuna matumaini?
Asante sana. Ya kwanza, wakati Rais wa Jamhuri ya Kenya alipokuwa anaapishwa kule Kasarani, katika ile speech yake alitoa, aliguzia ile malengo yake ya kuona kwamba bei ya maisha iweze kuteremshwa, na wajua kwamba bei ya maisha inategemea na chakula. Wananchi waweze kuishi, wanadamu kuishi ni chakula. Na kando na jinsi serikali iliondoka ilivyokuwa inaangazia katika kuweka subsidy kwa chakula ambaye ni final product, haikukuwa kwamba inaweza kusuluhisha shida ambayo tunaopata, maana ilikuwa inashughulikia shida ya muda mfupi. Lakini jinsi serikali imepangwa, tunaona pale waziri ambao amewekwa kwa fedha ni ule Profesa Ndung'u. Na wajua kwamba Profesa Ndung'u alikuwa governor wakati wa uongozi wa Kibaki. Na katika uongozi wa Kibaki alikuwa governor wa CBK. Hapo ndio wakati waliona uchumi ilikuwa imewapendeza, ilikuwa inawakimu vizuri maisha ya Wakenya. Na najua katika hekima ya rais wa sasa William Ruto, ametafuta wale watu ambao wana uzoefu, wanaoelewa shida na mali ambapo ikiguswa, mali ambapo pesa ya serikali ikiwekwa, maisha ya gharama itakuja chini. Na tutakubaliana pamoja na wewe, kando na mambo yote, the basic thing ambao wanadamu wanahitaji kuishi ni chakula. So zile subsidy ya kwanza ambayo imetolewa na serikali kuona ile short rain period, ile chakula ambayo inagusa kwa hii muda mfupi, ile mbolea ambayo imetolewa kwa kusubsidize bei kutoka kule 7,000 mpaka 3,000, hiyo ni kwamba inaashiria kwamba kutakuwa na ugusaji wa chakula tosha katika msimu tunaoenda. Na hivyo wakati chakula ni kingi, wajua kwamba unakubaliana na mimi kwamba bei itaweza kuteremka, na mkulima akipewa nafasi ya kukuza chakula kwa gharama iliyo chini, na hapo baadaye apate faida kwa kasi yake. Maana kando ukinavyotazama ile ukulima wa sasa, utakuta kama mahali mimi natoka mahindi, wakulima wamepanda chache Hiyo tunaangazia njaa tayari iko kule mbele, maana hakuwa na uwezo ya kupanda. Lakini mkulima akipewa nafasi ya kupanda, ya kugusa na baadaye apate faida, mkulima atapaka katika biashara yake ya kilimo na chakula ipo Kenya.
Naam.
Ya mwisho ni kwamba yule waziri ambao tumepewa ametoka sehemu ambao wanategemea kilimo. Kuna kilimo ya miraa, ya chai, kuna vyakula mengi mahali pale. So au mawaziri wawili wakiweza kufanya kazi, kutekeleza kazi kwa muda, kwa upesi, najua kwamba gharama ya maisha itateremka chini.
Naam.
Chakula kiteremka chini, kila kitu itateremka chini.
Na kwa sababu tokako ni wakulima, hasa wakulima mahindi, sijui kama maanake najua hata wengi wanatazama pale Silverline, najua.
Asante sana.
Sijui kama bei ya mbolea ile ruzuku mbolea ya gharama chini mwafikia kwa haraka.
Tayari kulingana na jinsi serikali ilivyoangazia, tunaangazia sehemu ambazo kwa sasa ile shortfall rains wanagusa chakula kama viazi. Wajua mahindi inapandwa mwaka ujao.
Naam.
So zile mbolea ambazo zinakuja sasa ni zile ambazo zitaenda kufaidi wao, na tayari tumeongea zile stores ambazo tuko nazo, zile kaunti wamejenga, tumekubaliana kila sehemu awamu hii watapata mbolea katika mahali ambao wanakaribia. Kama Kesses mahali mimi natoka, kuna store imejengwa kule Tulwe, tayari tumekubaliana na NCPB, mbolea itafika sehemu ile.
Naam.
So katika upanzi ya mwaka ujao, maana tunapanda, unajua mahindi inachukua mwaka, si kama viazi ambayo inachukua muda mfupi, lakini pia yale ambayo yametolewa Ainabkoi store watapata, zile stores tuko nazo watapata, na wakulima wa viazi wanaweza pata mbolea.
Naam. Aha. Profesa Mutabi, mawaziri ambao wanaingia wakati ambapo Kenya ina vita vya kupambana kweli, na vita vikuu ni kwamba deni la Kenya ambalo linakumba taifa hili ni kubwa sana, na bila shaka hata katika utendakazi wao wanahitaji fedha ambazo watakuwa na uwezo wa kuendesha serikali vizuri pamoja na hizi wizara, na hasa katika wizara ya fedha.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Je, unahisi pengine watakuwa na wakati mgumu ama mambo yatakuwa rahisi tukiendelea?
Asante Nicholas kwa hilo swali, kwa sababu kile ambacho ni muhimu kwa wakati huu ni kuimarisha uchumi.
Naam.
Uchumi uimarike, na kuna mbinu ambazo watakuja nazo ili kufanya uchumi uimarike. Na la kwanza ni kwamba kuna wengi ambao wanategemea kwamba watapata kazi, na itabidi kwamba wale ambao wamechaguliwa kama waziri wawe wachapakazi, kwamba watengeneze nafasi nyingi za ajira, kwa sababu ajira ni kitu ambacho ni muhimu sana. La pili ni kwamba uchumi uimarike ili bei ya bidhaa muhimu irudi chini. Kuna baadhi ya maeneo ya Kenya ambao unakuta kwamba unga bado uko juu, unakuta kwamba bei ya mafuta ya magari, unajua unapoona kwamba bei ya mafuta iko juu, na pia maeneo mengine na pia sekta zingine ambazo zinategemea mafuta, unakuta kwamba bei zinaenda juu. So itategemea kwamba serikali ifanye juhudi juu chini. Tumeona kwamba uuzaji wa jumuiya ya madola, haswa bei ya crude oil inashuka chini. Tumekuta kwamba price per barrel imeshuka chini. So tegemea kwamba bei ya mafuta ikishuka chini, kuna sekta nyingi ambazo zita benefit katika hilo.
Naam.
La tatu ni kwamba vile mwenzangu amesema, mheshimiwa, ni kwamba unapokuta kwamba bei ya mbolea inaenda chini, ni kwamba mwaka ujao katika maeneo ya upanzi wa mahindi na kadhalika na bidhaa zingine na maeneo mengine, utakuta kwamba after about a year utakuta bei ya bidhaa nyingi kama unga na kadhalika ikishuka chini, wananchi wataanza kusikia vizuri.
Naam.
Lakini kile ni muhimu ni kwamba serikali lazima iweke mikakati ambayo itafanya kwamba uchumi urudi vile ulipokuwa katika eneo enzi za Kibaki.
Naam.
Na ndipo nimeona ametaja kama Profesa Ndung'u na kadhalika, kama alijua ile mikakati ambayo alikuwa wanafahamu nayo kwamba unapata taxation inakuwa ni nzuri, watu wengi wanalipa taxes, alafu kutakuwa na liberalization kwamba uchumi uinuke. Zile zile ambazo controls, kama mtu akataka kuestablish business, kuna bureaucratic red tapes na kadhalika ziondolewe. Najua uchumi utakuwa katika hayo maeneo.
Naam. Aha.
Yeah.
Ningependa kidogo tutoke nje kidogo, lakini hapo hapo kwenye tangazo la jana la Rais Daktari William Ruto katika tangazo lake la mawaziri, na kuna hii sauti ya Rais Daktari William Ruto alipotangaza majukumu mapya ambayo amempa naibu wake Rigathi Gachagua. Mtazamaji, hebu tumsikize alisema nini.
President will deputize the president in the execution of all president's functions that are allowed by the Constitution and law. He will chair cabinet committees. He will oversee the implementation of cabinet decisions across all ministries and departments. Number four, he'll coordinate intergovernmental relations between the national government and the county government, including Chairing the Intergovernmental Budget and Economic Council, commonly known as IBEC. He will be the liaison between the constitutional commissions and independent offices in matters that require intervention by the national government, including budgets, policy formulation, and implementation of their recommendations. And number six, he will coordinate the planning and supervise the implementation of development partners funded programs and projects. And he will oversee public sector reforms and any other functions as I may assign him from time to time.
Bila shaka mtazamaji, hao majukumu Rais Daktari William Ruto kayatangaza peupe, majukumu ambayo anampa naibu wake Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Ruto, wajua wakati wa kampeni, wakati huo akiwa naibu rais, William Ruto alisema kwamba alikuwa ametengwa na Rais Uhuru Kenyatta, kwamba alikuwa hana majukumu na ndio sababu basi yeye mwenyewe akaamua kujipa majukumu kwa kwenda kwa wananchi wa kawaida. Je, pengine unahisi kwamba sasa Rigathi Gachagua pengine baada ya miaka 5 au 10 atakuwa na ile excuse kama alikuwa nayo Deputy President wakati ule William Ruto?
Asante sana. Kwanza ningependa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Kenya kulingana na ile experience alipitia, ile mapito alipitia wakati ule aliponyang'anywa mamlaka yake na nafasi yake ya kutenda kazi. Wajua William Ruto katika ubinafsi yake ni mtu ambaye anapenda kutenda kazi na akapewa waziri ambaye alikuwa chini kwake. Hiyo ndio jambo alikuwa ameahidi wananchi kwamba hata mdharau naibu wake, na unaona jinsi amempatia kazi tosha, amempatia mamlaka tosha ya kumsaidia kama msaidizi. Umeona hakuna wizara ya devolution kama katika hii mabarasa lake hatujapata wizara ambayo imekaa kama ile ya devolution.
Imeondolewa.
Maana sasa amepewa jukumu ya kucoordinate kufanya kazi na county governments. Wajua kwamba county governments ni serikali ndogo ambayo inafikia wananchi.
Naam.
Nia na sababu na maono ya rais wa Jamhuri ya Kenya, ile alichokuwa ameahidi wananchi wakati wa kutafuta kura kwamba ataweza kuwahusisha kule chini. Ameleta hiyo nafasi katika naibu wake ambao watafanya kazi naye kwa kukaribu kila wakati, wanashauriana ili waone kwamba magavana wote 47 wameweza kuhusishwa katika ujenzi ya msingi ya kiuchumi ya nchi ya Kenya.
Naam.
Umeuliza swali kwamba katika baada ya miaka 5, miaka 10, mimi katika hali ya kisiasa naona pia amepatia nafasi naibu wa rais kujijenga, kuelewa uongozi wa nchi ya Kenya. So pengine tunatazamia pengine baada ya miaka 10 anaweza kuwa anaingia ulingoni katika nafasi ya kutafuta rais.
Anampokeza. Aha.
So naona yeye amemprepare proper succession na ameonyesha utu kwamba inawezekana kuaminika kwa kile unachoahidi.
Naam.
Hiyo ni jambo ambalo naweza kumpongeza. Siasa ambao ya miaka yaliyopita ya kutanganya, unamdanganya mtu unamtumia na kumtupa, yeye amethibitisha kwamba inawezekana kuweka ile neno ambalo umesema.
Naam.
Na mimi najua sasa itabadilisha Kenya. Pia na wananchi kule chini, watoto, kila mtu utakuwa unaaminika kwa neno lako.
Naam. Aha.
Kama rais ameonyesha kwamba inaweza kuaminika katika kile unachoahidi. Kila Mkenya sasa, gavana na naibu wake, hatuwezi kutarajia kuona msosano ambao tumekuwa tukiona, wafanye kazi pamoja.
Naam. Aha.
Asante.
Profesa, mojawapo majukumu ambayo amepewa naibu rais Rigathi Gachagua ni kushirikiana na serikali za kaunti, na wakati huo huo wizara ya ugatuzi ikaondolewa kama alivyotaja mheshimiwa.
Ndio.
Unahisi pengine ilikuwa good idea ama hapo amebroga kidogo?
Nafikiria ni vizuri kwamba apate jukumu katika serikali, kwa sababu hata zile enzi za Moi ulikuta waziri wengi walikuwa anakuwa ni makamu wa rais na waziri. Kama Saitoti akawa ni makamu wa rais na waziri wa fedha. Unakuta Musalia alipokuwa waziri, alipokuwa naibu wa rais anakuwa pia waziri wa local government ama jambo kama hilo.
Naam.
Ulikuwa kwamba apeu naibu wa rais bila portfolio ya waziri. Sasa kile ni kitu ambacho naona rais amefanya vizuri kwamba badala ya kumpa majukumu ambayo anampa kila siku, ampe majukumu ambayo imewekwa chini katika ile misingi kwamba 6 roles ambazo amepewa, na baadhi ya hizo ni zile ugatuzi na kadhalika, kujumuisha kwamba analinganisha, ana link national government na county governments na kadhalika.
Naam. Naam.
Na kila ambacho imekuwa ni muhimu katika county governments suffering imekuwa ni mambo ya funding na fundraising na kadhalika. Sasa kusema kwamba atashughulikia masuala ya funding na kadhalika pia ni muhimu sana, kwamba nyingi unakuta wanakuwa na delays reimbursement of funds kutoka kwa national government, kutoka treasury kwenda county governments, imekuwa mara nyingi ndio tumeona kuna deni karibu ya bilioni Bilioni 153 katika counties zina all suppliers na contractors na kadhalika.
Naam.
Unakuta 153 billion ni la nyingi sana. Sasa naona kwamba amepewa ugatuzi ili ashughulikie yale mambo ambayo yanadhuru counties na kadhalika.
Naam. Aha.
Na jambo lingine ni kwamba ile trust ambayo iko kwa sasa kati ya rais na naibu wake, kwamba anaweza kumpa mamlaka kama haya akijua kwamba ataenda ya suluhisha na kwenda kuyashughulikia.
Naam. Naam. Kuna swala lingine ambalo ningependa tulizungumzia kwa haraka sana. Ni sasa katika serikali ya Kenya Kwanza tuna Prime Cabinet Secretary ambaye ni waziri mkuu kwa Kiswahili. Azimio pia walikuwa wamependekeza nafasi kama hiyo kwake Kalonzo Musyoka. Pengine hili ni jipya wakati huu katika serikali hii ya William Ruto ukilinganisha na ile Uhuru Kenyatta. Pengine unahisi pengine haya majukumu yake Musalia Mudavadi yataingiliana na yale ya Gachagua kwa haraka?
Naona ni kwamba vile ametenganisha kwamba kuna majukumu ya devolved functions yale ambayo itahusisha mambo ya ugatuzi, na Musalia naye akaambiwa kwamba kuna supervision of government projects.
Naam. Naam.
Government projects zina cut across ministries.
Naam.
Kuna ministry ya agriculture, kuna education, kuna majukumu tofauti. Hii ina focus kwa county governments na development na ku funds na kadhalika. Na hii ingine ni kusupervise other government ministries vile ambayo wanafanya kazi. Kuna mambo ya maendeleo katika maeneo fulani, kama ni barabara, kama ni mambo ya elimu, kama ni mambo ya afya na kadhalika. Sasa majukumu yale ambayo imetengwa inaonekana wazi kabisa. Sasa sidhani kama kutakuwa na mvurutano kati ya hizo ofisi mbili.
Mheshimiwa Ruto?
Asante, utakubaliana Nicholas, nione katika njia ya kisiasa. Unajua kwamba hapo awali ile kikundi iliondoka walikuwa wanataka kuleta BBI wa create opposition.
Naam.
Sasa William ameonyesha kwamba you don't need BBI, presidential order and you create opposition, na jinsi ndugu yangu ameeleza ni itakuwa namna hiyo, maana jukumu ya prime minister itakuwa ni kuangazia masuala ya national government, kuona kwamba kila mawaziri hii ni mimi naona kwamba back in the mind of the president round hii hataki mawaziri ambao ni wazembe kwa kazi.
Ehe. Naam.
So unaona amepatia two levels of supervision.
Naam.
Level ya kwanza ni Musalia Mudavadi kama cabinet secretary premier, na level ya pili sasa katika ofisi yake ya urais ni naibu wa rais ambaye atakuwa pamoja na wao kila wakati.
Ya rais.
Unaona atakalia kila mikutano ya kamati na pia kule atakuwa anaangalia kila ministry kuona projects, na iwapo kama kuna challenges inakuwa kwamba inakuwa sote.
Naam.
Sometimes utaona kwamba kumekuwa na vita baina ya mawizara tofauti kulingana na mambo ambayo yanatekelezwa, ni nani atafanya hii, ni nani atafanya kile.
Naam.
Sasa ofisi ya premier itakuwa inasuluhisha hayo mambo na hatutakuwa na delay of work kwa ajili ya kutoelewana baina ya mawaziri ama baina ya mawizara.
Naam. Aha.
Asante.
Asante sana mtazamaji. Vile vile Rais Daktari William Ruto jana alizungumzia swala la inspekta mkuu wa jenerali wa polisi Hilary Mutyambai pamoja na mkuu wa upelelezi kujiondoa ofisini, kumwandikia barua ya kujiuzulu kwenye ofisi zao. Hebu tumsikie rais alisema nini kuhusiana na swala hili.
I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutyambai, of his request to proceed on terminal leave because of his health situation. I have, after discussing with Mr. Mutyambai and in consideration of his service to our nation and his health situation, I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has of his contract.
Naam, bila shaka mtazamaji, sauti ya Rais William Ruto pale akizungumzia viongozi hao wawili. Ningependa tuzungumzie swala hili kwa haraka tukifunga funga. Manake wakati wa kampeni tulimsikia naibu rais wakati huo, sasa hivi Rais William Ruto akisema kwamba kwenye sauti moja kwamba we have the most incompetent inspector general in Africa. Naelewa Mutyambai hapa akimzungumzia, na tunajua vile vile Kinoti alivyompeleka mbio Rigathi Gachagua na kesi yake ambayo bado ipo mahakamani, sijui uamuzi wake umekuwa namna gani, lakini tuliache hilo. Unahisi pengine ni shoka la serikali ya Kenya Kwanza ambalo sasa linaangukia hawa viongozi wawili?
Asante. Utakubaliana kwanza nami kwamba niwapongeze hao maafisa walipo Toa ama walipoweka ombi kwamba waweze kuondoka kwa ofisi, wapeane nafasi kwa wengine wakuja ndani, ilikuwa ni kwa hiari.
Naam. Ilikuwa kwa hiari.
Lakini pia nawe ndakuuliza, yule mtu alikuwa anakupiga vita na baadaye sasa umefaulu, mtafanya kazi pamoja naye katika njia ya kuelewana kweli? Na hii ni ofisi ya umma. So nataka kuwapongeza kwa kuwa unakumbuka na unakubaliana nami kwa wakati mwingi, wakati ule siasa ilivyokuwa ikiendelea au maofisi walitumika vibaya kimamlaka kuwadhulumu wale ambao walikuwa wana maoni tofauti kisiasa. Na jinsi sasa wale wengine ambao walikuwa wametofautiana nao ama walikuwa wanatumika kuwadhulumu wale wengine wamekuja kwa nguvu, pia na wao kwa moyo wao itakuwa ni vigumu kufanya kazi na ule mtu unajua ulimdhulumu. So nataka kuwapongeza kwa kupeana nafasi ili serikali sasa iwaweke watu wapya ambao wana jukumu, wana nia, wana sababu ya kutenda kazi kulingana na sheria kama independent officers. Na hiyo ni jambo ambalo rais alisema, naibu wa rais alisema kwamba tutaweka government agencies and institutions that are going to work independent. Watafanya kazi pasipo kusukumwa, pasipo kusingisiwa, wale ambao wanaelewa kazi yao. So nataka kuwapongeza kwa kupeana nafasi ili pia na wengine waweze kuja mahali pale nchi iweze kuendeshwa. Masuala ya amani yashughulikiwe kama masuala ya amani nje ya Kenya. Siasa iwekwe kando na masuala ya amani yashughulikiwe kama amani.
Naam.
Asante.
Profesa Mutabi, hatutakuwa tena maafisa wa serikali wakisumbuliwa na idara ya upelelezi. Semi za naibu rais Rigathi Gachagua, unasemaje kuhusiana na hatua hii?
Ya, aliahidi kwamba serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua haitakuwa serikali ya kuandama wale ambao waliwapinga ama kuandama wale wapinzani wa kisiasa na kadhalika. Itakuwa ni serikali ambayo itahifadhi amani na utangano ama cohesion na integration, kwamba hakutakuwa na kutarget wale ambao wanaona kama ni maadui zao.
Naam.
Lakini kile ni muhimu ni kwamba katika demokrasia unakuta serikali mpya inapoingia huwa inataka mipangilio fulani ambayo inataka ifuate na kadhalika. Na nafikiria katika jukumu na mikakati ya demokrasia, hao wawili waliona kwamba kwa sababu walikuwa wamehusika katika campaigns, kwamba walikuwa wametajwa kile ambacho wanasema outrageously katika campaign speeches na kadhalika. Na nafikiria kujiondoa kwao ni kutengeneza nafasi kwamba serikali ambayo inakuja ianze na misingi mpya na viongozi wapya katika maeneo mbalimbali. Na katika demokrasia tumeona katika Marekani, baada anapokuja wale ambao wako wanani wa Trump wanatolewa na yeye anachagua wake kufanya nayo kazi na kadhalika.
Naam.
Si kitu ambacho ni kipya katika demokrasia kwamba unakuja na mamlaka mapya na misingi mpya katika uongozi.
Naam.
Si jambo kwamba ni kwamba ni mpya katika demokrasia. Yeah.
Asante. Nadhani kwamba tuko sawa.
Asante.
Tumemaliza ile swala.
Ni kweli.
Huyu ni Profesa Maurice Amutabi ambaye ni mchambuzi wa sera na uongozi bila shaka, na vile vile upande mwingine pale ni Julius Ruto ambaye ni mbunge mpya wa eneo bunge la Kesses katika eneo bunge katika kaunti ya Uasin Gishu. Na nadhani kwamba baada ya miaka 5 mheshimiwa atakuwa hapa hapa tuangalie umewafanyia nini wakazi wa eneo bunge la Kesses.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Naam, bila shaka mtazamaji, huo ndio mwisho wa mdahalo wetu kwa siku ya leo kuhusiana na baraza jipya la mawaziri la serikali ya Kenya Kwanza, serikali yake Daktari William Samoei Arap Ruto. Basi niruhusu nitamatishie hapo katika awamu ya kwanza. Muda si mrefu kuanzia saa 7 hivi nitakuwa naingia uwanjani mara tena na taarifa za NTV ya dhuhuri. Usiondoke.
The Agricultural Society of Kenya is pleased to invite you to the 2022 Nairobi International Trade Fair starting Monday 26th September to 2nd October at Jamhuri Park Showground with the theme Promoting Innovation and Technology in Agriculture and Trade.
Welcome to the NBA Finals. Now this is a celebration. The finals, when 60-foot prayer can get answered at the buzzer.
It's more like 61 feet.
I mean, you got to be great from game 1 to game 7. Because when the champagne stops popping, does anybody know what's left?
Legendary status, my man.
Yes, Dirk. Exactly.
Oh my greatness.
Dave, this line is not going down and you're burning up. But I'll sort you out, my friend. See that barrier? Go for it. Yeah.
Bing bang bing. Bum bum.
Labor markets, economies, enterprises, supply chains, governments, workers, employers. We go deeper and beyond. Business Daily. Available off and online.
Did you know I was invited to Jenny and Mickey's wedding?
And who are you going with?
Oh, with Amaranta. Amanda, you're not invited to the wedding.
What? Hi there. I promise I come in peace. If I come in, can you promise not to slap me?
Did you know that your father was cheating on me?
It had to be you.
Crystal Rivers Residences along Mombasa Road comprises 3-bedroom apartments, 3-bedroom and 4-bedroom townhouses. The only mixed-use development close to the Nairobi Expressway. Easy payment plans available. Terms and conditions apply. Call 0757 620 202.
From a working nation to a vaccination. Ni bad health ita overtax the nation. Pata chanjo COVID assassination. You truthfully jo ili harass the nation. Ukipata chanjo unanilinda pia. Kujilinda ni kujisimamia. Lazima follow up na mabusta pia. Sanitize maagizo zingatia.
Pata chanjo uwe chonjo. Kanairo tuko chonjo. Pata chanjo uwe chonjo. Kanairo tuko chonjo.
Cabling, verify and authenticate your cables. And now,
Golden Rules for a New Beginning for a Clear Skin. Brought to you by Mentholatum Acnes. Do not let acne steal your beauty. Use Acne Care Kit to treat pimples, remove excess sebum, and reduce acne inflammation. The kit consists of Acne's creamy wash, soothing toner, and sealing gel. It's safe and gentle on